Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. I hope uko poa. Endelea kuenjoy matukio mbalimbali ambayo tunakusogezea kupitia Gangana Infoz Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kuweka safi kabisa. Taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na mwenyekiti Chadema Kibiti atangaza kumuunga mkono Freeman Mbowe. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Kibiti mkoani Pwani, Mohamed Seif amejitokeza hadharani na kueleza msimamo wake kuwa anamuunga mkono Freeman Mbowe katika kinyang'anyiro cha kumtafuta mwenyekiti wa chama hicho taifa kwenye mchakato wa uchaguzi wa ndani unaoendelea. Kupitia chapisho lake linalosambaa kupitia mitandao ya kijamii, Mohamed Seif amesema kabla ya kutangaza msimamo wake amekuwa kwenye tafakuri pana sambamba na kushiriki vikao mbalimbali vya Mbowe anayetetea kiti hicho na mshindani wake wa karibu Tundu Lissu ambaye kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara, ambapo kupitia vikao na mikutano ya wagombea hao amepata nafasi ya kusikia na kuchuja sera, hoja, maono na mipango ya pande zote mbili. Kupitia chapisho hilo, mwenyekiti huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Kibiti amesema pia amepata nafasi ya kupitia mahojiano mbalimbali na kufanya tathmini, ambapo kwake aliibua maswali kadhaa kuhusu wagombea hao. Kwa kipindi chote hiki nilikuwa sijaonesha msimamo wangu juu ya nani na muunga mkono nani. Wakati wa kutafakuri, nimefanikiwa kushiriki kwenye mikutano na vikao vya Mheshimiwa Mbowe. Alikadhalika nimeshiriki kwenye vikao vya mikutano na mapokezi ya Mheshimiwa Tundu Lissu bila vikwazo vyovyote. Pia nimefikia kushiriki vikao vya kumuunga mkono Mheshimiwa Freeman Mbowe. Vile vile kwa upande wa Mheshimiwa Tundu Lissu, kusudi langu ni kuweza kupata hoja na sera au maono ya pande zote mbili, amesema Seif. Pia kupitia mahojiano mbalimbali nilipata nafasi ya kufanya tathmini na kuwa na maswali kadhaa kama la kwanza, nini makusudio ya kila mgombea? Ukweli wa kashfa zilizosukumwa kwa wagombea hao, hasa za kuhusishwa ama kutumwa au kutumika na CCM Chama cha Mapinduzi ili kukipoteza nguvu chama chetu ili kiweze kutimiza malengo yake, lakini pia kuvunjwa kwa katiba hasa katika hoja ya ung'ang'anizi wa madaraka, amesema Seif. Seif amesema baada ya kufanya tathmini hiyo amepata majawabu mawili makubwa ya kutolea ufafanuzi, kama vile Tundu Lissu hakuingia kwa nia ya dhati kukikomboa chama hicho, bali amesukumwa na watu wenye nia ovu, aidha anatumika kukichafua chama hicho ili kipoteze imani kwa umma. Bana, haya ni moja kati ya mambo ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa ni kuhusiana na ule uchaguzi wa ndani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kinyang'anyiro katika upande wa uwenyekiti, hii ndio sehemu ambayo inatazamwa na watu wengi sana. Nani ataibuka mshindi kati ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe, lakini pia na makamu mwenyekiti wa sasa Tundu Lissu ambaye naye ameingia mzima mzima kubato na mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa kumekuwa zinaibuka zile kambi kila siku kupitia mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wanamsapoti Tundu Lissu, lakini kuna wale ambao wanakuja kumsapoti Freeman Mbowe. Lakini kila ambaye anakuja kumsapoti mgombea ambaye anatamani awe mwenyekiti anakuja na hoja zake ambazo kwa upande wake ameweza kuzidadavua vizuri. Na hizi hapa ni hoja kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya Kibiti Pwani, Mohamed Seif, ambapo yeye amefanya udadavuzi wake na kuangalia, akachuja mema mazuri, hoja mbalimbali ambazo zimekuwa zikiweka. Yeye bwana akaamua kabisa kuondoka na Tundu Lissu kupitia akaamua kumrazi kuondoka na Freeman Mbowe kupitia kinyang'anyiro cha uchaguzi kwa upande wa mwenyekiti, kwa kutazama kupitia hoja mbalimbali. Lakini kubwa zaidi ni kuona kwamba Tundu Lissu hakuingia kwa nia ya dhati kukikomboa chama hicho, bali amesukumwa na watu wenye nia ovu, aidha anatumika kuichafua chama hicho ili kipoteze imani kwa umma. Yeye ndo hoja ambayo ameitazama kutokana na yale mambo ambayo Tundu Lissu amekuwa akiongea kupitia hii chaguzi ambayo inatazamwa kwa asilimia kubwa tu, si tu na watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia hata wale wapinzani wao karibu wanafuatilia kwa ukaribu zaidi Ni kipi ambacho kinakwenda kujitokeza. Bwana mimi Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Info Channel tukusogezee machache kati ya mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kwa ukubwa zaidi.
Ganganas Info Channel, subscribe now.